Asante sana Hamis Suleiman. Na tunaambiwa baada ya kukamilika sasa kwa mchakato wa uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, joto kama ulivyoona hapo Kinondoni sasa limehamia katika ngazi ya majimbo na kata kwa nafasi za ubunge na udiwani. Tayari baadhi ya watu wanaowania uongozi wa majimbo na kata wameanza pilika pilika hizo katika maeneo mbalimbali nchini kama ulivyojionea Kinondoni, ambapo katika mkoa wa Lindi mchuano mkali unatarajiwa kuwa katika jimbo la Lindi mjini, ambako CCM imedhamiria kuchukua jimbo hilo linalomilikiwa na chama cha wananchi yani CUF. Channel 10 ilifika katika ofisi ya CCM wilaya ya Lindi mjini na kushuhudia baadhi ya wanachama wa chama hicho wakiwa katika zoezi la kuchukua fomu, hatua ambayo imeelezwa kuwa inatarajiwa kuwa na ushindani mkali.
Sana umoja, mshikamano kati ya Wanalindi, uzalendo kati ya Wanalindi. Lazima tujivunie ulindi wetu kwanza, uzalendo lazima, na uzalendo utakuja pale ambapo tutakuwa tuna umoja wa dhati kati yetu na kwa wengine. Hata wageni wakiona sisi tuna umoja, basi watashawishika zaidi kuja hapa kwetu. Kwa niseme kabisa kwamba umri wangu unaruhusu sana, ni miaka 36. Naweza kusema kwamba kwa umri huu ni kijana na ninatosha kabisa kusikia hekima za waliotutangulia, lakini pia hekima za waliokuwa nyuma yetu. Kwa mimi najiona kama niko hapa katikati katika eneo muhimu sana la kukuza hayo yote ambayo nimeyasema. Lakini hayo yote tukiyafanikisha, na imani uchumi wa manispaa yetu, uchumi wa kanda yetu, uchumi wa nchi yetu, na mwisho hadi Afrika kwa ujumla itakuwa ina shine.
Na hadi sasa waliojitokeza ni watu watatu na wote ni wanaume watupu. Hatujapata jinsia upande kama mwanamke, lakini mapema mno kukata tamaa kwa sababu muda bado upo. Lakini zoezi hili taratibu ni kwamba uchukuaji wa fomu, tunachangia fomu gharama ni shilingi 100,000 kwa nafasi ya ubunge. Ukishuka nafasi za kata kule diwani ni fomu shilingi 10,000. Kuwa na kuchangia gharama za mchakato. Katika mchakato huu utakuwa na siku zile za kupita kwa nani wagombea, kupitia kwenye matawi. Kwa hiyo kuna gharama za pale za usafiri, kujikimu, gharama za stationaries. Gharama zile zitazungumziwa kwa pamoja. Baada ya kuangalia gharama hizo zitakaa pamoja siku ya tarehe 19.